Presentino i candidati al ministero dei lettori Romain Volombi Ebia.
Me voici.
Si presentino i candidati al ministero dei catechisti Olga Carcur Castañeda.
Aquí estoy.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kwa barua yake binafsi Motu Proprio Antiquum Ministerium, yaani huduma kale, ameanzisha huduma ya katekisa ambayo kimsingi ni huduma kale. Maandiko matakatifu yanataja huduma mbalimbali zinazotolewa na Mama Kanisa. Mwenyezi Mungu katika kanisa ameweka mitume, manabii, waalimu, watenda miujiza pamoja na watu waliokirimiwa karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya Dominika ya Neno la Mungu tarehe 22 Januari 2023 kwenye Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ametoa daraja la usomaji kwa waamini watatu kutoka nchini Uingereza, Ufilipini na DRC. Amewasimika makatekista wapya 7 kutoka DRC, Ufilipini, Mexico na Italia. Katika liturujia ya kuwaingiza waamini hawa kwenye daraja ya usomaji na huduma ya ukatekista, amewakumbusha kuhusu fumbo la umwilisho na historia nzima ya kazi ya ukombozi inayokamilishwa na Kristo Yesu na kulikabidhi kanisa lake dhamana na wajibu wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa kila kiumbe. Wasomaji wamepewa dhamana ya kutangaza neno la Mungu, wanaitwa kushiriki katika utume na maisha ya mama kanisa unaopaswa kupewa kipaumbele cha kwanza katika maisha yao. Hivyo wanapewa jukumu na dhamana katika ofisi inayowaweka katika huduma ya kanisa ambayo chanzo na asili yake ni neno la Mungu. Wanatumwa kutangaza na kushuhudia neno la Mungu katika kusanyiko la waamini. Wanatakiwa kuwaelimisha watoto na wazee, hatimaye kuwaongoza ili waweze kupokea sakramenti za kanisa kama inavyostahili. Kama wamisionari wa neno la Mungu, wanashiriki kuwatangazia watu wa Mungu ambao bado hawajabahatika kulifahamu neno la Mungu. Kwa njia hii na kwa ushiriki wao, watu wengi zaidi wataweza kupata ufahamu wa fumbo la Utatu Mtakatifu ili hatimaye kupata uzima wa milele. Kumbe ni muhimu sana wakati wakitangaza na kushuhudia neno la Mungu wafahamu wao wenyewe jinsi ya kulipokea katika hali ya unyenyekevu kwa Roho Mtakatifu, kulitafakari kila siku kuweza kupata ufahamu hai na wenye kupenya, lakini zaidi kuutolea ushuhuda wa maisha kwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Mwishoni, Baba Mtakatifu Francisko amewabariki ili wakamtangaze na kumshuhudia Kristo Yesu neno la uzima, waweze kuwa ni watangazaji waaminifu wa neno la Mungu, wakiwa wameangaziwa ndani mwao, wawe watangazaji waaminifu wa neno la Mungu kwa jirani zao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea wajibu na dhamana ya wasomaji ndani ya kanisa pamoja na huduma ya kikatekista ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Leteni kitabu chake Bwana katika kusanyiko la watu, niweze kusoma na kunena maajabu yake. Leteni kitabu chake Bwana katika kusanyiko la watu, niweze kusoma na kunena maajabu yake. Leteni, leteni, Kunena